Mkuu wa wilaya kaja jana kasema atakuja kuchukua maoni na kero. Sasa mimi namuomba, mimi jana niliomba nitoe kero yangu, wameninyima, wamesema Bwege ukimpa nafasi akisema swali moja tu mkutano wetu wote tumeuharibu. Sasa mimi namuomba mkuu wa wilaya, mwandishi wa habari andika hii, akija siku hiyo kasema baada ya wiki mbili, si ndio eh? Jana Alhamisi eh? Ikifika Alhamisi wiki ya kwanza sawa eh? Ikifika Alhamisi nyingine wiki ya ngapi? Ya pili. Tunamuomba mkuu wa wilaya kwa kuwa dasi yupo, alikuja mkuu wa wilaya hapa akapewa kero, akasema nitakuja mpaka Kahama, ajaja. Alikuja mbunge hapa akasema nachukua kero, nitakuja tena, ajaja. Kwa hiyo siku hiyo atakayokuja huyo aje mkuu wa wilaya na mkuu na mbunge waje kutujibu kero zile, alafu sisi tutaongeza kero zingine. Aje hapa na wanipe nafasi moja. La pili, amekuja nani huyu? Timamy anasema mji wa Kilwa haujapimwa, watu wachukui mkopo. Ramani ya Kilwa hii hapa, ushapimwa mji hapa, na mimi hati yangu hii hapa, ishapewa hati. Tena mwenyekiti wa CCM ana habari kama Kivinje imepimwa, ana habari hii hapa, hii ramani ya Kilwa. Anakuja hapa haijapimwa. Timamy ishapimwa. Na mimi hiyo hati hiyo sio mchezo, mpaka kwa waziri nimefika ndio nimepata hati hiyo. Nyinyi tangu mmezaliwa, nyinyi uliona mkutano wa CCM anakuja mkuu wa wilaya Rubia gari kakaza, alikuja juu ya jukwaa, hajaja. Au mkutano wa CCM ulimwona mkurugenzi anakuja? Hajaja. Nishapeleka, ishafika kwa waziri mkuu, ishafika kwa shemeji yangu Samia, ishafika kwa Mchengerwa kwamba huyu mkurugenzi huyu ndio asimamie uchaguzi huyu, wakati kasema yeye akipewa amri, akipewa nini amri na CCM atafanya tu. Si wamesema jana anafaa kuwa msimamizi huyu, anafaa. Tunatoa kauli ACT Kilwa, tunatoa kauli, hatuandamani, hatuandamani. Tunaomba chama makao makuu cha ACT Wazalendo waende mahakamani wakaziwie uchaguzi mpaka ieleweke kwamba wakurugenzi wote Tanzania wasisimamie uchaguzi. Mnasemaje? Mnasemaje? Wanaosema ndio mikono juu. Tunatoa kauli kwamba uchaguzi mwaka huu wa serikali za mitaa usifanyike mpaka wakurugenzi wasisimamie, na sheria kwa kuwa ishatungwa na rais wetu mpenzi, shemeji yangu Samia katia sahihi kwamba sheria itumike ya tume huru ya uchaguzi. Tunamuomba Rais Samia asimamie sahihi yake, uchaguzi wa serikali za mitaa wasisimamie wakurugenzi, watendaji wa vijiji, kwa sababu sheria ishafanyaje? Kama hataki Samia, twendeni mahakamani tukazuie uchaguzi mpaka sheria ikamilike. Mnasemaje?